Seneta wetu wa Nairobi.
Eti oye! Vijana tuko hapo. Rais, asante sana kwa kufika huku. Hii mtani yako saa hii. Hii ni mara ya pili tumetembea hapa na kila wakati ukifika ni maendeleo. Asante sana kwa kazi ambayo unafanya Nairobi. Tunatembea na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hawa ni watu tayari wameamua. Nipatie tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Asante sana, Mungu awabariki.
Tumekubaliana tunawajengea barabara mpya hapa Nairobi. Hapa Nairobi tunataka kuondoa barabara zote za matope, kwa sababu Nairobi ni city ya Kenya, lazima ipangiwe mambo ya maendeleo. Vile vile tunataka kuhakikisha kwamba kuna mataa ya kutosha, tuondoe giza na pia tumalize uhalifu hapa Nairobi. Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, we are prepared to transform the city of Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. We are determined to make sure that this truly becomes the face of the Republic of Kenya as the capital of Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nataka niwaeleze, nchi Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, Kenya inabadilika. Tukijenga hospitali kama hii, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Tukihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Hakuna mashindano ya ukabila ama chuki ama migawanyiko itasaidia Kenya. Ile mpango ya maendeleo ndio itabadilisha Kenya. Na ndio mimi nawahakikishia, mimi nitafanya bidii nihakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya tunaishughulikia na tunapangia vizuri. Watu wa Nairobi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi, tujenge hospitali, tujenge barabara, tuweke mataa, tusafishe Nairobi, tusomeshe watoto, tupange ajira hawa vijana, tujenge affordable housing, tujenge masoko, Nairobi isonge mbele. Hebu nione wala anasema tujenge hii Nairobi jameni. Hawa vijana, vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi vijana, mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa Nairobi River Regeneration iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa digital jobs iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Hakuna kazi itakuja kutuma kutapata nyumbani bwana. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana mko tayari? Vijana wa Nairobi mko tayari? Vijana hoye! Vijana hoye!